Na kimsingi mara nyingine niombe tusikosee. Mgeni rasmi wa mkutano hii ni Yesu Kristo. Niombe kwa wakati mwingine tusikosee. Ambaye aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha mamlaka, akashuka chini kwa ajili yetu, viumbe ambao tulipotea dhambini, viumbe ambao anajishughulisha kila kuchwao kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Mgeni rasmi wa mikutano hii ni Yesu Kristo, ambaye atatuketisha kwa hizi siku saba chini ya vivuli hivi akisema nasi. Atasema nasi kupitia waimbaji, atasema nasi kupitia vipindi mbalimbali, lakini atasema nasi kupitia hotuba za neno la Mungu. Huyu ndiye mgeni mwenye heshima katika kutano hili, anayejishughulisha sana na maisha yangu na anayejishughulisha sana na maisha yako. Huyu ndiye tutaenda kumfunua habari zake, ambaye toka dhambi inapoingia amejishughulisha sana kwa tatizo la dhambi. Huyu ndiye aliyechukua hatua za madhubuti wakati wazazi wetu wa kwanza wamekengeuka. Alichukua hatua za madhubuti bustanini Edeni kuhakikisha ule mpango ulioandaliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu unafanya kazi. Huyu ndiye tunaona dhambi inapoingia bustanini Edeni, anajishughulisha na wokovu wa wanadamu. Tunaona anamtwaa mwana kondoo, anamchinja kwa tatizo la dhambi bustanini Edeni. Tunaona jinsi ambavyo ngozi yake ya yule mnyama aliyochinjwa anafunikwa damu kwa tatizo la dhambi. Na kwa hivi mpango wake wa ukombozi unaanza kudhihirishwa kwa Adamu, kwamba yeye baada ya karne nyingi angetokea kuleta suluhisho la dhambi katika msalaba. Huyu ndiye mgeni mwenye heshima katika mikutano hii, siweko mwingine wa kukosea. Huyu ndiye ametuleta semezane nasi katika kambi hili la mwaka 2023. Huyu ndiye atatuketisha katika viwanja hivi tukinena habari zake asubuhi kwa jioni. Huyu ndiye anayenitafuta mwanadamu niliye katika pori la dhambi la ulimwengu huu. Huyu ndiye ametutuma. Dhambi inapoingia, mpango wa ukombozi unaanza kufunuliwa Edeni. Baadaye tunauona unafunuliwa pale jangwani. Kafara za asubuhi na jioni zilizokuwa zinafanyika zilimwakilisha mwana kondoo, kafara ya kweli ambaye angekuja kulipa na kuleta suluhu ya tatizo la dhambi. Wapendwa, huyu ndiye Mungu ameendelea kutuma watu wake katika ulimwengu unaofika dhambi, unayofika mwisho. Huyu ndiye Mungu aliyenileta nijihusishe naye katika kauli mbiu ya nitakwenda kujihusisha. Anayekuita kutangazia ulimwengu marejeo yake yaliye karibu. Huyu ndiye anayenituma kwenda kuonya ulimwengu ulioko dhambini. Huyu ndiye aliyenileta semezane naye. Huyu ndiye aliyenilinda toka kambi la mwaka 2022. Na huyu ndiye ametuleta atuketishe katika viwanja hivi aseme pamoja nasi. Huyu ndiye mgeni mwenye heshima kuliko mgeni mwingine yeyote katika viwanja hivi.
Amekuwa katika kazi zama na zama za kutuma watu, kupeleka maonyo kwa wanadamu wasiomfahamu, kuleta jumbe za kujihusisha katika utume na utumishi aliyokuja kuanzisha. Zama na zama ametuma watu. Tunaona dunia ilivyoharibika. Nuhu alipewa maelekezo ya namna gani ajihusishe shambani mwa Bwana, awe ni kazi ya Mungu ya kuokoa wanadamu walioko dhambini. Lakini tunaona Musa aliitwa awe kiongozi wa kulitoa taifa la Mungu katika nchi ya isiyo yao, na kwa hivi Mungu akamtuma Musa, na Musa akawa ni kiongozi ambaye alijihusisha kuwatoa wana wa Israeli katika nchi yao ya utumwa. Wapendwa, tuko katika nchi ya utumwa wa dhambi. Tunaishi katika dunia ya utumwa wa dhambi. Anatafutwa mtu atakayeenda kujihusisha na Mungu. Anatafutwa mtu wa kutii maelekezo ya agizo la utume. Anatafutwa mtu wa kwenda kuionya Njombe juu ya hatari ambazo zinaikabili dunia hii. Anatuma mtu mwaminifu atakayesimama kwa ajili ya Mungu katika uso wa dunia hii. Na kwa hivi mgeni mwenye heshima, tutajifunza mengi kutoka kwake. Ametuma watu mbalimbali, na hatimaye ujio wake wa mara ya kwanza unadhihirishwa, na hatimaye tunaona anafundisha lile kundi la mitume 12. Kupitia kwao kazi imeenea sana katika ulimwengu huu, na hatimaye anatuma wengine, wanafunzi wengi. Ukisoma kitabu cha Luka 9, alituma wanafunzi wengine wengi, wakaenda mijini, wakaenda vijijini, wakaenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuita watu wajihusishe na Mungu. Wapendwa, huyu ndiye Mungu anayenituma leo kujihusisha pamoja naye, anayekutuma leo ujihusishe pamoja naye. Kauli mbiu tutakayotembea nayo, nitakwenda kujihusisha. Na fungu letu ni hili la Isaya 6:8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana itakayonena katika viwanja hivi asubuhi kwa jioni, itakavyonena kupitia waimbaji, itakavyonena kupitia watumishi wa Mungu ambao wamewatuma kuwa wanenaji katika viwanja hivi. Huyu ndiye tamanio letu, tuisikie sauti yake. Tusisikie sauti ya mashauri, tusisikie sauti ya wachungaji waliokuja katika kutano hili, tusisikie sauti ya waimbaji, Adhima ya Mungu, tusikie sauti yake. Haleluya! Tukiitikia agizo la utume mkuu. Wapendwa, dunia hii inaisha. Tafakari mambo mazito yanayotokea katika ulimwengu huu. Tafakari giza la kiroho linaloifunika dunia siku kwa siku. Tafakari matukio ya hatari yanayotokea katika ulimwengu huu. Amekuwa ni Mungu wa kutuma. Kipindi cha Nuhu alituma, Sodoma na Gomora alituma, kipindi cha Yesu Kristo alituma, akafundisha watu, lakini hatimaye yeye mwenyewe alijitoa aliye kafara ya kweli. Huyu ndiye aliyetuleta katika viwanja hivi asemezane pamoja nasi. Huyu ndiye ametupa agizo la utume mkuu linalotajwa katika kitabu cha Mathayo 28.
Yes, maandamano ya inayoelekea katika uwanja wa Inakwenda kuanza sikukuu ya vibanda, sikukuu makini kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, sikukuu ambayo inafanywa kila mwaka. Kwa leo, kwa mwaka huu Mungu amechagua kwamba kambi hilo, kambi makini kabisa, kambi linalofanywa kwa siku 7, na hiyo ni sikukuu ya vibanda kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nawe mwananchi wa Njombe unakaribishwa mahali pale, mahali ambapo tutakwenda kutafakari ukuu wa Mungu na kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametulinda kwa mwaka mzima. Ni sikukuu kubwa kabisa ambayo inaalika watu mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe na nje ya mkoa huu. Tutakuwa na kwaya mbalimbali kutoka Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa na kwaya zinazotoka katika mkoa huu wa Njombe. Ni kambi makini kabisa ambalo Waadventista wa Sabato wanafanya kwa kufuata kile Mungu ameagiza ndani ya maandiko matakatifu. Siku 7 kama agizo la Bwana linavyotuasa. Hivyo basi tunawaalika wana Njombe wote kuhudhuria katika mkutano huu makini, mkutano ambao mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunakwenda katika viwanja vile vya Sabasaba kwa ajili ya uzinduzi, na mahali hapo tutakuwepo kwa muda wa siku 7. Ni mkutano makini. Karibuni sana katika viwanja vya Sabasaba, mahali ambapo inakwenda kufanyika kambi au sikukuu ya vibanda kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tutakuwa pale kwa muda wa
Mikutano yetu haibagui, mikutano yetu inahusisha watu wote wa kabila zote, wa dini zote. Tutakuwa pale uwanja wa Sabasaba, na hivyo unaalikwa sana. Hatutabagua mtu yeyote, na hivyo kwa pamoja tutaungana kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza katika makambi haya mwaka 2023. Na hivyo unakaribishwa sana katika viwanja hivyo uweze kupokea baraka nyingi kutoka uwanja wa Sabasaba hapa Njombe, na hivyo yeyote yule anayewiwa anakaribishwa sana kuweza kuungana nasi katika vipindi vyetu na mikutano yetu hii ya makambi haya ni ya kwetu sote, kwa sababu ni agizo la Mungu sisi sote tuweze kuungana kwa pamoja katika sherehe hizi za vibanda ambazo zinafanyika mara moja tu kwa mwaka, na hivyo ni fursa kwako, lakini ni fursa kwetu pia kuweza kukutana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Hivyo nikualike wewe ambaye ni mwana Njombe uweze kukaribia katika viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya
Naam, na katika mikutano hiyo wakiwauliza, waambieni sisi tulikuwa wageni katika nchi ya watu na sisi ni wapitaji.